SamMisago Sports inayo story kumuhusu nahodha wa klabu ya Borussia Dortmund kutoka Ujerumani, ambapo naye pia amefanya mchango wake kufuatia janga hili la virusi vya corona. Lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu yeye ametoa mchango huu yeye pamoja na familia yake. Marco Reus kutokea Borussia Dortmund, bwana nahodha huyo Borussia Dortmund pamoja na familia yake wametoa msaada wa euro 500,000 sawa na shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kusaidia biashara ndogo ndogo katika mji huo wakati huu wa mlipuko wa virusi vya corona. Tunafahamu kwamba pia biashara zile kubwa zimefungwa kwa sababu ongezeko hili linazidi kuwa kubwa. Pia nchi ya Ujerumani pia ilishawahi kuingia katika rekodi ya nchi ambazo zina maambukizi na waathirika wengi sana janga hili la virusi vya corona. Nahodha huyo Borussia Dortmund pamoja na familia yake wakaona isiwe tabu, euro 500,000 wamezitoa kwa ajili ya kusaidia biashara ndogo ndogo katika mji huo ili watu waweze kujipatia kipato na kuweza kujikimu pia na kujikinga na janga hili la virusi vya corona. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya Marco Reus, na huu sio mchezaji wa kwanza kufanya hivi. Hata baadhi ya vilabu mbalimbali pia vimekwisha fanya mambo kama haya, huku Jose Mourinho naye akitoa mchango wake wa chakula, klabu ya Aston Villa ikitoa vyakula, lakini pia klabu ya AS Roma ikitoa vifaa, huku Zlatan Ibrahimovic naye pia akianzisha mfuko kwa ajili ya uchangiaji huu katika nchi ya Italia. Lakini pia Toby Alderweireld, raia wa Ubelgiji huyu, naye pia ametoa vifaa kama vile tablets, kompyuta ambazo atazipeleka hospitali ili watu wakiwa wamekaa kule karantini basi waweze wakawa wanatumia kwa ukubwa zaidi, na kusema kwamba watu wengi wanaweza kuwa wako bored wakiwa wamekaa zao karantini. Kwa hiyo nimetoa vifaa hivi ili viweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine ili wasijihisi kuwa wapweke. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Toby Alderweireld. Lakini hii ni taarifa kumhusu Marco Reus pamoja na familia yake kuchangia euro 500,000 ambazo ni bilioni 1.3 kuhusiana na janga hili la virusi vya corona. Bado wana michezo wanaendelea kuonyesha nia ya kuhakikisha ya kwamba michezo itarejea kama kawaida, lakini pia ligi mbalimbali zimekwisha ghairishwa na bado pia ligi nyingine hazijajulikana lini ambazo zinaweza kurejea kwa ukubwa zaidi. Ligi ya Hispania imesimamishwa kwa muda usiojulikana, lakini pia Champions League pia nayo imesimamishwa kwa muda ambao haujulikani mpaka hapo tamko itakapotolewa rasmi. Cha kufanya, salia nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari niweze kufahamisha zaidi. Mimi naitwa Eid Molla, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Push la kutosha limetoka kwa Vunja Bei. Hawa ni watu ambao wanakufanya uwe na muonekano mzuri kabisa kwenye swala la mavazi. Wacheki sasa hivi pia wanavunja Bei Store na wanapatikana hapa Kinondoni Studio, lakini pia wanapatikana Sinza madukani Dar es Salaam, lakini pia Dodoma wanapatikana Vunja Bei. Fanya hivyo sasa hivi kwa cheki. Lakini pia tuko nao DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. DSTV sasa hivi ukilipia kifurushi cha juu yako wanakusogeza juu zaidi, ndio maana wakwambia jiongeze na sisi tunakuongezea. Kama ulikuwa umezoea kulipia compact alafu ukalipia compact plus, DSTV hawana hiana, wanakusogeza mpaka DSTV Premier. Unashindwaje? Fanya hivyo sasa hivi kuwa mwanafamilia wa DSTV ili kuweza kuenjoy channel kali zaidi kupitia DSTV. Mimi naitwa Eid Molla, we out yo.